Usompenda kaja tena kaleta bali mbaya, hata ukifanya mara moja unaweza ukapata miwaya. Hoya hoya jua kaliwa kama uliona manyoya. Siku hizi sivuti moshi, napiga goti nafanya ibada. Banumbe bado ni jeshi la tabu na shida, japo shina lobishi siwezi bisha kila muda. Nasaka pesa nijenge, staki tena stale. Mtoto akililia wembe tayari kashabale. Ehe, ni mtu mwingine ukiniona niko tofauti. Nafikiri sana mane kuliko hata mabinti da. Tunavyoishi wengi hatumaanishi mapenzi ya kweli kwa mzazi, wengine ni magumashi. Kipenzi anayekupa ngoma ndo yule unempaga kesh da. Ndugu lawama, matatizo hayaishi. Rafiki anapanga njama, nataka kukufinish. Yule unemwita mwana ndo anabana kae benchi. Kwenye nyama ukiuchuna usinite kwenye kabichi. Bora tusiaminiane ni kuamini unisaliti.
Nao kwamba ukisikia sauti kama yapo basi ujue Wanyamwezi fulani wa kitambo sana, zile kulu za mtaani wanakuwa wanazikusanya wakizijumlisha zinakuwa wanatisha sana.
Yeah.
Ni wana hip hop wanaowakilisha pande zetu za kusini, huku ni pwani tunasema ya Rufiji Ikwiriri, mnyama sana. Na leo mjengoni nipo na Bachu Boy. Yes, Bachu Boy ni mwana hip hop mmoja mkongo sana na atakuja kutuzungumzia mambo mawili matatu kuhusiana na kazi yake kwa ujumla.
Yeah.
Vipi mwanangu Bachu Boy?
Eh, bwana Yechu.
Naona kidogo hivi ili tupate kuelewa. Naona ile mistari umetupitia alafu bado hatujaelewa vizuri. Tupitie kidogo ili tupate kuelewa mzee baba.
Nilipiti verse.
Yes, kwamba sisi tunataka tutafasirie maneno mawili matatu kwenye ile mistari. Yeah.
Verse inasema usompenda kaja tena kaleta bali mbaya. Umeona hapo, yani example kwamba sisi ni wana hip hop.
Yeah.
Umeona hapo?
Yeah.
Kwa tuna match sana na habari zinazojiri mtaani kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta umechili maskani au somewhere.
Yeah.
Umeona hapo, ukakuta mtu amekaa mwenye place alafu mwingine akachuna akamaindi kwani kaja fulani.
Yeah.
Umeona hapo sasa asa ule usompenda kaja ni kaja alafu kaja na taarifa ambayo si nzuri yani.
Yes.
Umeona hapo, kwa hiyo imekuumiza mara mbili, imekuumiza kuja kwake, imekuumiza taarifa aliyokuja nayo.
Yeah. Yes, na kwa tungo zako nikizisikiliza ziko amazing sana bwana, zinafanya watu wengi sana zinawashawishi kukusikiliza. Lakini si hatutaki kuongea sana, nataka bandika bandua, tupe nyingine mzee, ili mradi tuangalie afu maneno baadaye.
Yeah. Au sio?
Yes, na imani hicho kichwa cha kaza kiishi mipango. Yeah.
Okay. Haijalishi unanijua au street na listen, ukizingua na zingua nusu wa maisha yangu complain. Naifanya hip hop tangu 2000, naijua hip hop mpaka mafeki naomba po. Si ya majabu ibiti na nipa mzuka nshaficha weupe walabu hadi Black America so kama bat nasibu pwani imenipa mamlaka thinki utapata majibu bachani the super nyota. Kunikompea mimi na yule jua blow tufanane so sema we mimi na babako bora nani. Kutesa kwa zamu yangu bado haijafika, nilimwaga jasho sasa damu itamwagika. Waliniuza nkagoma kununulika, mistaki kuwa kwanza nitaji kutoanguka. Mungu na waungwana, shetani na wahuni, tutashindwa kuzikana tukimsaka mchawi nani. Believe yourself kuhusu watu muulize sefu, unaweza pewa dili tough alafu usilipo hata kiduchu. Mwanamke sio kalio, mwanamke sio chuchu, mzazi mwambie mwanao role model sio Zuchu.
Yep, nao kwamba tunalizika sana sometimes mistari yako inakuwa inaenda sana. Na leo tarehe 31 ya mwezi wa 8 naona kama kuna jambo lenu leo. Leo tunaenda kuburudika wapi kwa mfano?
Yeah. Leo tupo ku Winners Pub, tuna jambo lapo mkesho wa hip hop na Bongo Flava.
Yes. Yeah.
Yeah.
Na leo tunaenda kumwagika sana wana Ikwiriri kwa ujumla. Kama exclusive interview itawafikia basi wajue kabisa tarehe 31 mwezi wa 8 kwamba tulikuwa pale Winners Club na tulikuwa tuna jambo letu. Bachu Boy, inachukua muda gani mwanangu kufanya hii mistari kuiandika andika mpaka inakuwa imenyoka sana kwa design yapo?
Yeah. Oh, ina depend inazungumzia nini. Kama nitaandika knowledge for streets, yani elimu kwa mtaa, ni mwage knowledge.
Yeah.
Huwa natumia sasa hata 7 day kutafuta mistari ambayo mistari ilikuwa kwa konki.
Yeah. Yeah.
Lakini kama na table diss track huwa siandiki, nafikiria.
Yes, na inaweza kwa kutoka ile tit for tat, yani hapo kwa hapo inakutoka.
Yeah.
Chomoa lingine mzee baba, utakuwa umetisha sana katika exclusive interview, utakuwa unyama sana, afu tutakuwa watu tutakuwa tumemzika sana.
Au sio? Okay. Okay.
Yes, chomoa lingine mwanangu, ili mradi vijana wapate kuelewa.
Yeah.
Yeah.
Kama masiala mlu unakwenda na kila kitu ni hela, maisha njia panda na nishapoteza dila, yani kama masiala simba nakula nyasi, je nini atakula swala? Kama masiala watu wanajiita malasi na kichwani wanaupala. Kama masiala, kama masiala, sema kama masiala, kama masiala, kama masiala, kama masiala, ubinadamu kazi na hakuna mshahara.
Kama masiala.
Yeah.
Yep man, bwana Bachu Boy kwamba yes man, kwamba tutakatisha kidogo kwa kupata laza, maana zinazidi sana, mwisho wa picha tunajikuta mpaka tunadondosha simu sasa kwa kutazama, maana ule unyama unazidi kuwa unyama unyamani.
Nimeamua yeah.
Bachu Boy, kwamba historia fupi kuhusiana na muziki wako na ulianza muda gani na nini changamoto unazoziona kwamba sometimes zinakuwa zinakwamisha kutoka kuhusiana na muziki wetu mzima wa hip hop?
Sasa Nirudi back kwa mistari yangu, nishasema nimeanza game tangu 2000, anamaanisha mwaka 2000.
Yeah.
Nafanya hip hop.
Yeah.
Lakini muziki wa bongo ni mgumu sana, washikaji wanageuka nyoka, yani ili kufikia malengo, acha kitu fanya kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu issue sio kujua. Issue je, unataka uwe nani? Sababu unaweza kuwa unajua na usitoboe.
Yes. Lakini kuna mchizi mmoja kwamba kuna hii kipindi cha mwezi wa 8 mwaka 2023 alitrending sana kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 20, anatoka The Graphics, anatoka Kenya. Yule mshikaji bwana alikuja kuitukana bongo sana kuhusiana na wana hip hop. Alisema kwamba ki hip hop kibongo bongo bwana kuna mchizi wote anaweza kunikanyagia zaidi yangu mimi. Je, yule mchizi unamuonaje au unamchukuliaje kwa zile kauli zake?
Namuona kahawa, nikisema kahawa ni kinywaji ambacho hakina ladha yoyote, ni kama mate tu.
Yeah. Yeah.
Umeona ponaona ameongea tu the way alivyotaka kuongea, lakini hajamaanisha, haiko so true.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sababu ukiacha una MC ambao wapo kichwani na kuna upcoming, wao wengi tunafanya vizuri ni zaidi ya yeye ambao aliongea maneno yale.
Yeah. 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 Yes, no. Kibongo bongo kalopoka tu lakini hajui kama bongo bongo kuna talent.
Wana bongo bongo kuna talenti zaidi ya waliofanikiwa kupitia huu muziki.
Yes. Na unawaambiaje wa machizi au wale watoto au machalii wanaanza katika kuwaso mziki, unawashauri vipi kiujumla ili mradi kwamba ili mradi nao wafikishe malengo au wafike kama ulipofika hapo katika mistari mikali?
Mimi nawaambia wasikate tamaa, ila tu kikubwa waongeze ubunifu, juhudi, kwa sababu kuna siku nilishia kusema waambie watoto wa juzi waache utoto in game.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo wakiacha utoto, wakiamini in game, basi watafikia malengo.
Yeah. Yeah. Yes, itakuwa umetisha sana Bachu Boy.
Yeah.
Na kwa mfano tunajua kwamba kila msanii sasa hivi na yupo anasheni sana katika platform za kimitandao. Kwa mfano mtu anataka kupita na wewe sasa akakucheki pale YouTube, Instagram, Twitter pamoja na hizi, kutokana na mitandao kibao anapita jina gani? Itakuwa umetisha sana katika hiyo sekta.
Mimi napatikana sehemu mbili au tatu, for now tatu.
Yeah. Yeah.
Ukinifuata YouTube utanifuata Banumbe TV, utakutana na mimi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukija Habak TV utakutana na mimi.
Yeah. Yeah.
Insta, Facebook ukiandika Baba Abishek utakutana na mimi.
Yeah. Yeah. Yes, pia unaweza kukufollow akakusubscribe na utakuwa umetisha sana na wakashare mizigo kibao sana.
Yeah.
Kuhusiana na Bachu Boy na kitambo sana muziki umeanza kufanya tangia 221 uko long sana, long time. Na hii ni Ikwiriri Center, na usikose kusubscribe na kushare na kucomment, utakuwa umetisha sana. Unyamwezi, chao.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.